Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na karibu tupate kuangazia habari ya kocha Benchika, kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaona mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa FC, mechi ambayo iliweza kuchezeka majira saa 10 kamili jioni huko mkoani Kigoma. Mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Mashujaa wenyeji wa mchezo waliongoza kwa kupata ushindi mapema kabisa kupata goli moja, hatimaye wakaenda break. Ni baada ya kurejea kipindi cha pili, tunaona Simba naye walifanikiwa kuzipindua meza na wao wakawa wamefunga goli wakawa wamesawazisha, lakini hatimaye mpaka dakika 90 za mchezo zinaenda kumalizika walikuwa sare ya bao 1-1. Hatimaye mwamuzi akaamua kuamua kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Kama tunavyofahamu kwamba kwenye mikwaju ya penalty huko hakunaga mwenyewe, yeyote yule anaweza kazidondosha alama tatu mbele ya mpinzani mwenzie. Hatimaye tukaona wakaenda kwenye mikwaju ya penalty na hatimaye wakawa wamemaliza, Simba Sports Club wakashinda mabao 5 huku Mashujaa FC wakashinda mabao 6 na hatimaye wakawa wamemuondoa Simba kwenye hatua ya kuwania ubingwa wa CRDB Federation Cup. Simba wamejitoa kwenye mbio hizo, lakini Mashujaa FC wao wametinga katika hatua nyingine inayofuata. Kocha Benchika alionekana kulalamika sana baada ya kupoteza na kuondolewa kwenye mashindano haya. Tunaona Simba Sports Club wamekuwa wakichechemea mpaka sasa hivi bado hawalizishi kwenye matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata. Kwenye upande wa kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika wameondolewa katika hatua ya robo finali, lakini pia kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League bado katika nafasi ambayo wapo haishawishi kwamba Simba anaweza kupata ubingwa wa NBC Premier League. Lakini vile vile pia sehemu ambayo Simba angeweza kujivunia kwenye CRDB Federation Cup, bado Simba amezingua, ameweza kuondolewa tena katika hatua hiyo. Kocha Benchika ameonekana kulalamika, na hii inaonyesha rasmi kabisa kwamba yupo tayari kabisa hata kuachana na uongozi wa Simba Sports Club ikiwa Simba hawatafanya usajili wa maana, usajili wa wachezaji wanaojituma wanapokuwa uwanjani. Tunaona jinsi wachezaji ambao wamekuwa wakicheza wanapokuwa uwanjani, yani wanacheza wengine bado wanacheza yani staili fulani ambazo hazishawishi kabisa, wamekuwa wakipoteza kabisa nafasi. Tunaona hata Inonga Baka naye amekuwa ni mchezaji ambaye sasa hivi kiwango chake kimeshuka kabisa, kimepungua, ni tofauti na mwanzo. Sasa hivi amekuwa ni mchezaji wa kawaida kabisa. Kwa hiyo Benchika amelalama kweli kweli baada ya kupoteza mbele ya Mashujaa FC, na hii ilikuwa inaonyesha kabisa Zai yupo lazi kabisa hata kuomba kuweza kuvunja mkataba aweze kuondoka na kurudi kule alipotoka, maana alivyokuwa analalamika alilalamika kweli kweli, huku akitoa lawama zake kwenye uongozi wa Simba Sports Club, jinsi ambavyo Simba imekuwa ikicheza hovyo na jinsi ambavyo Simba imekuwa ikipoteza mara kwa mara katika michezo mbalimbali. Amekuwa akilalamika kweli kweli baada ya mechi ilipomalizika, amelalamika sana kocha Benchika. Tunaona leo watani wa Simba Sports Club yani Yanga wao wapo mkoani Dodoma kwa kabili Dodoma Jiji, mechi ambayo itachezeka majira saa 2 za usiku. Je, unadhani itakuwaje ikiwa Yanga atashinda? Basi mambo na utani utaendelea pale pale, watani kwa watani wataendelea kutaniana kama kawaida, lakini Simba yeye ndio hivyo amepoteza na ameshaondolewa kwenye mbio hizi za kuwania ubingwa wa CRDB Federation Cup. Ngoja tuone leo Yanga ni kipi ambacho atakifanya, lakini Benchika ndio hivyo amelalamika kweli kweli. Ngoja tuone katika msimu unaokuja, msimu mkubwa huu wa usajili, dirisha kubwa itakuwaje? Simba kama wasiposajili wachezaji ambao Benchika anatamani wasajiliwe itakuwaje? Je, ataendelea kusalia Simba au ataondoka? Na ikiwa Benchika akiondoka katika upande wa klabu ya Simba, unadhani Simba itapatwa na pigo kiasi gani? Tuma maoni yako hapo, tuma komenti zako hapo na sitazipitia. Nikukumbushe tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.